Tena maguuni pako sasa, ukapate kusema nasi. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Mungu akubariki uliyepata nafasi ya kuweza kuja katika hema yake jioni hii ya leo. Tunaendelea na semina yetu, tunaendelea na somo letu, udhihirisho wa Mungu katika kumzalia matunda. Tumeona chanzo cha udhihirisho huo ama chanzo cha jinsi ya kuweza kumzalia Bwana matunda. Jana tuliweza kuangalia tukapita kwa haraka haraka. Tuliona ni jinsi gani ambavyo Yesu alifanyika kuwa mche wa kuja kupandwa katika ardhi hii ya ulimwengu huu, ili kupitia yeye basi matunda yaweze kuzaliwa. Na tuliona jinsi gani alikuwa mche akapandwa na akazaa matunda, na tukaona kwamba alikuwa na wanafunzi. Tulichora pale tukaona alivyokwenda akawa na wanafunzi, na wale wanafunzi baada ya kuchuma kutoka katika mti ule uliotokana na mche uliopandwa katika ardhi hii, kwa maana katika ulimwengu, tuliona walionekana ama walitokea watumishi wa Mungu wenye nguvu, wasiotetereka, waliosimama, ambao ni mitume, ambao tunaona waliweza kusimama kwa nafasi zao za wakati huo kuweza kutangaza injili ya Kristo. Tulimuona hata na Paulo ambaye hakuwa na Yesu, lakini tuliona ni jinsi gani ambavyo aliweza kusimama na kuihubiri injili, kwa maana katika yale matunda aliyokula kutoka katika mti ule wa Kristo Yesu kwa muda wa siku 3 alipokuwa kipofu, ilimtosha kufanya kazi yote ile aliyofanya mpaka akamaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumeona pia mche wote upandwao usiotokana na Mungu, kwa maana pando lolote ambalo linatokana na adui shetani, ina maana halina mbegu ndani yake ya kuzaa, kwa sababu pando hilo ama mche huo unaotokana na adui ni mche ambaye ulianza baada ya anguko lake yeye, sio anguko la Adamu, anguko lake yeye Lusiferi. Wakati alipoanguka ndio ule mche sasa alikuja kuupanda. Kwa hiyo chimbuko la mche huo ama chimbuko ambayo linatokana na mche huo hauna mbegu ya ufalme na kama hauwezi kuzaa matunda ya ufalme. Kwa hiyo tuliona kwamba ina matokeo yake inakuwa jangwa, yani kushindwa kuzaa matokeo yake kunakuwa jangwa. Kwa hiyo mche unaopandwa usio mti, yani mti wake usio wa Mungu husababisha jangwa, na jangwa hilo husababishwa ni jangwa ambalo linampata mtu kwa upande wa Mungu. Kwa hiyo kwake chochote kitakachokuwa kinamhusu Mungu katika maisha ya mtu huyo kinakuwa ni jangwa, kwamba kunakuwa hakuna kitu. Hawezi huyo mtu kufanya kitu na hawezi kuzaa kwa ajili ya Mungu. Ama yeye mwenyewe pia hakuna kitu kinaweza kikazaliwa ndani yake kwa ajili yake yeye mwenyewe ambacho kikaleta utukufu kwa Mungu. Kwa sababu utukufu wowote, utukufu wa Mungu kwa ajili ya chochote kile ambacho mwanadamu anakifanya lazima kiwe kimetokana na mti ule ambao umetokana na mche ambao ndio Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuliona pia ili mtu uweze kuinuliwa sharti tunda lako liwe na mbegu, ambalo tunda hilo lazima liwe linatokana na Mungu, ndio utaweza kuinuliwa kwa upande wa Mungu. Sasa sizungumzii mafanikio ya duniani, sizungumzii mafanikio ya pesa na nyumba na makorokoro mengine yote, sizungumzii hayo, kwa sababu hayo atampata hata mtu kama hajaokoka anayapata. Lakini ninazungumzia uzao ambao unatokana na Mungu, ambao kwa uzao huo shetani hawezi kuingiza kidole chake katika huu, kwa sababu mafanikio mengine yote ya duniani bado shetani ana access, ana uwezo wa kupenya na kuharibu. Anaweza akafanya chochote anachoweza kufanya, kwa sababu Ule uzao unaotokana na mbegu ile ya Mungu, kwa maana kutoka kwenye ule mche, Mungu huzungushia uzio, kwa maana ulinzi. Kwa hiyo ule ulinzi unaokuwepo pale ndio unaomzuia adui asije akaharibu ama akaua kile ambacho ni pando lenye mbegu, kwa sababu kinacholindwa pale ni ile mbegu, ndio kinacholindwa pale. Na nafikiri wakati kujifunza somo la kusudi nilisema kwamba unapokuwa umebeba kusudi la Mungu ndani yako, nilitoa mfano wa Musa na nikasema kwamba sio mimi nitakayekuwa nalindwa, sio huo ulinzi wa Mungu hauko kwangu kwa sababu ya mimi, kwa sababu kama Hellen, hapana, ni kwa sababu nimebeba dhamana yake Kristo. Na sisi wanadamu hata ndio uweze kuelewa kwamba hata wenye dhambi wanalindwa na Mungu ni kwa sababu wamebeba dhamana ya Mungu ndani yao. Sababu kuna mbegu iko ndani yao, ile pumzi ya Mungu ni mali ya Mungu. Kwa hiyo Mungu hawezi kuwaacha wakararuliwa moja kwa moja na shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ulinzi wake Mungu uko kwao kwa sababu wamebeba mali ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na mimi pia ambaye niko ndani ya Kristo Yesu, ulinzi wa Mungu uko ndani yangu kwa sababu kuna kitu anachokilinda. Sasa hapa ninapozungumzia hili, sizungumzie ile pumzi ya Mungu kwa sababu ile ni haki ya watu wote ambao wako duniani. Wana haki hiyo kwa sababu wanapumua pumzi ya Mungu. Lakini sasa tunahama huko, tunaingia katika kanisa ama tunaingia ndani ya ufalme. Tunapoingia ndani ya ufalme, Mungu ama Bwana Yesu anaweka ulinzi wake katika kila mbegu, kila mti unaotokana na mche wake. Anaweka ulinzi pale. Kwa nini? Kwa sababu katika kila mbegu inayopandwa, jana tuliona kwamba unakula tunda usitupe mbegu. Kwa hiyo katika kila mbegu inayopandwa, Bwana ana matazamio katika mbegu ile kwamba itaenda kuota kwa ajili ya ufalme. Na matazamio hayo sasa ndiyo yanayompa Kristo Yesu kuweka ulinzi katika hayo. Amina. Kwa hiyo tukaona kwamba tunda hilo, tunda linalotokana na Kristo, tunda langu mimi lazima liwe na mbegu, na ndio UDHIHIRISHO wa kwamba linatokana na Kristo Yesu. Tunda lolote ambalo halina mbegu ndani yake linabeba UDHIHIRISHO huu ambaye nimesema halitokana na mbegu ya Mungu. Na B ni maana tunda bila mbegu ni tasa. Tunda lolote ambalo halina mbegu ni tasa, kwamba halizai. Na utasa unasababisha jangwa. Tuliona na Peter na summarize yale ya jana, tuliona Hawa na Adamu jinsi ambavyo walivyokula tunda lisilo na mbegu, ambayo ni wakati walipomsikiliza shetani. Kwa sababu kile ambacho shetani alipanda kwao ni mbegu ambayo ilikuwa inatokana na mche wake yeye ambao ulishapokea hukumu. Na kwa sababu ulikuwa ushapokea hukumu, ulikuwa umebeba kifo ndani yake. Ndani yake kulikuwa hakuna uzima, kulikuwa hakuna uhai. Kwa hiyo chochote ambacho Hawa alikisikiliza pale, alisikia ndiyo, ilikuwa ni taarifa nzuri na inayopendeza, lakini ndani yake kulikuwa kumebeba umauti. Na hiyo ndio ikatokea sababu ya kwamba wakafukuzwa katika ufalme, wakafukuzwa katika bustani ile ya Eden. Na mimi ambaye niliyookoka, haitajalisha kwamba shetani ameninong'oneza kwa jinsi gani, ama nikaona kitu hiki ni kizuri kwa jinsi gani, ili mradi hakitokani na ule mche wa Mungu. Na hapo ndipo ambapo kanisa linapaswa kuwa makini sana. Sio kila kinachong'ara unachokiona ni dhahabu. Kuna vingine sio dhahabu. Sio kila kinachong'ara unachokiona ni almasi. Kuna na chupa pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapo ndipo mahali kanisa panapaswa kuwa waangalifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kuna vitu vingi vinavyong'ara. Hata shetani alipoenda kwa Hawa, alienda kwa mfano wa lile lile neno ambalo Mungu alisema na Hawa na mtu. Alienda kwa mfano ule ule. Kwa hiyo ziko chupa nyingi sasa hivi zinatembea, watu wanafikiri kwamba ni almasi. Ziko nini? Vitu vingi sana ambavyo vinaonekana vimeng'ara, lakini watu wanafikiri kwamba ni dhahabu, lakini sio dhahabu. Ndani yake kumebeba ufu, kumebeba umauti, kumebeba kifo, kwa sababu chochote kinachotokana na shetani kilishahukumiwa. Sio kama kuna mtu anaelewa anasema nini hapa. Chochote ambacho kinatokana na shetani kilishahukumiwa, kimeshapokea hukumu yake. Je, kama kimeshapokea hukumu, uhai unatoka wapi pale? Na kama hakuna uhai ndani yake, kwa nini mimi niliokoka nifuatane nacho? Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndo mahali mtu anatakiwa kutia moyo wake ufahamu kwamba Ibilisi alishahukumiwa. Sio amehukumiwa yeye tu, amehukumiwa na kazi zake na kila kitu chake na chochote kinachoambatana naye na chochote Atakizalisha leo kitu kipya tayari kimeshapita kwenye hukumu. Na hapo ndio pale mahali Warumi anasema msifuatishe namna ya dunia hii, maana shetani ameweka vitu vyake vingi hapa duniani, na vitu alivyoviweka ni vile ambavyo tayari vimeshahukumiwa, havina nafasi. Alafu sisi tuliokoka tunasema kwamba Mungu angalie hiyo, Mungu angalie hiyo, Mungu angalie, anaangalia roho. Hiyo roho inakaa wapi? Ulishaiona hiyo roho? Yesu asifiwe. Ulishaiona hiyo roho? Ndio sema Mungu anaangalia roho. Ukisema roho ambayo inaokoka, uliiona wapi roho yako ikiokoka? Na Biblia inatuambia kila siku kwamba tuwe na mwenendo. Mwenendo unatembea wapi? Uliona roho ikitembea? Si mwenendo mimi natembea, ni mimi ndio naishi sasa, si ndio? Maisha yangu si ndio watu wanayaona? Kila kitu changu si ndio watu wanaona? Anaona Hellen katika mwili. Kwa hiyo chochote ambacho ninachofanya katika mwili ndicho kinachohesabiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na kwamba maisha yangu mimi ambaye niliokoka napashwa yamtazame ama yamfanane, yamwakisi Kristo Yesu. Kwa hiyo kitu chochote, yani hapo ndipo utakuja kuelewa kwamba maana ya kukaa mbali na dunia maana yake ni kitu gani. Maana ya kukaa mbali na dunia maana yake ni kitu gani? Kwa sababu kila kitu, asilimia nyingi sana, nilifundisha nikasema, nafikiri darasani, nafikiri nikasema kwamba Mungu kama Mungu hana kitu anachoumba tena sasa hivi. Alishamaliza kazi yake. Aliumba mwanzo siku 6 alikaa akaumba. Sasa siku 6 zilikuwa ni miaka 6,000 sijui, lakini Biblia inasema ni siku 6 na iwe hivyo. Siku 6 aliumba na siku ya 7 akapumzika. Hana tena kipya leo kusema kwamba anakuja kuumba mti mpya, hamna. Na nikasema kwamba mti utakuta kwamba hii miasho ilikuwa hakuna kabisa. Kuna mwaka fulani ndio ilikuja ikaanza kunini hapa. Sasa mlitoa wapi? Si katika bara fulani ndio ilikuwa inaota kule. Kwamba hakuna kitu ambacho hakipo duniani, kipo. Ni kwamba kwenu ndio hakuna. Sasa mtu akienda kule akakibeba akakileta, kama walivyoenda wakabeba mche wakaja nao, na miasho kimejaa sasa. Si ni mbegu ililetwa na watu wakapanda, na kila mahali ukienda kwenye udongo nao kubali miasho kwa. Wakati miasho ilikuja sisi tulikuwa tunakaa Moshi. Nilikuwa nikija Dar es Salaam naangalia nasema miti gani inakuwa mirefu hivi? Sijui ilikuwa mshamba ama ni kitu gani. Nashangaa, nikasema naitamani, lakini ikawa inakataa kuota kule kwa mbali nilipokuwa. Tunabeba tunapeleka Moshi nakataa. Mungu amenileta hapa sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali ambapo inaota. Lakini sasa kuna bara fulani ambapo miasho ilikuwepo kule. Kuna miti fulani inaitwa, matunda yake yanaitwa kunazi. Kunazi tulikuwa tunakula tukiwa Mombasa wakati tukiwa wadogo. Kule mti wake unaitwa mkunazi. Vidude fulani vidogo vidogo tu hivi. Tunakula, tulikuwa tunakula hivyo. Tunakula na ni vitamu sana. Nimevitafuta Tanzania sijaviona. Lakini nimeenda kuvikuta Malawi. Malawi ndio nimekuta tena Lilongwe na wasio Blantyre. Kwa hiyo Lilongwe ndio inastawi. Blantyre haistawi. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho hakipo. Haleluya. Kwa maana hiyo kama Mungu aliumba kwa muda wa siku 6, siku ya 7 ndio akapumzika. Hana tena kitu kipya anachokifanya, yeye alimaliza kazi. Anayeleta vipya kila siku ni shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu yeye huja baada ya. Kwa maana hiyo kwamba sasa ule mche wake uliachiliwa ama aliuachilia yeye, aliupanda baada ya uumbaji. Na chochote ambacho kimefanywa baada ya uumbaji akimhusu Mungu. We kibebe unavyotaka kukibeba, kikubali unavyotaka kukubali, nenda navyo unavyotaka kwenda navyo, lakini hakimhusu Mungu, kwa sababu Mungu alishafanya kazi yake na kila kitu alishakisema na kila kitu alishakifanya na akamaliza, na akaona iko njema na akastarehe. Akaona miti yote nimeshaweka kila kitu, sina ambacho nitakachoweza kukinini kinacho nini, kila kitu kipo. Na hata kama kilikuwa hakijaanza kuwepo, kilikuwepo, ni kwamba hakijachipushwa. Nilisema siku moja nikasema, ukiweza lima kila mahali uache, alafu kisha upaache tu kwa muda. Hata huko ndani kulikuwa kuna utaga majani humu ndani. Wakati tunaabudu hapo wameweka zege, lakini majani unaona yanatokezea kule. Yalitoka wapi hapo majani? Mahali ambapo hakuna majani, wewe ulishaweka zege lakini unashangaa tu vinatokea vinamea. Kwa sababu kule chini ya ardhi ipo mizizi ile ipo. Kwa sababu zamani kulikuwa na majani hapa chini. Na ziko sehemu nyingine ambazo majani yanaota kwa sababu yameamriwa kuota kwenye ardhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hiyo sasa tunaona kwamba kile ambacho Hawa na Adamu walikichukua kutoka kwa shetani, ile mbegu ambayo walichukua wakala matunda yake, na walipokula matunda yake ndio sasa mbegu ile ikaendelea kupandwa na kuendelea na kuendelea, ndio uovu ukaendelea ukaendelea, kwa sababu ilikuwa imebeba mbegu ya uovu.
Ikaendelea kushamiri shamiri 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 na mpaka leo ndio hiyo ambayo inakuwa ngumu sana kumtoa mtu kwenye dhambi. Yaani hata ukimwambia mtu habari ya kuacha dhambi anakuambia haiwezekani. Nani alikwambia haiwezekani? Kwa hivyo unamwambia Mungu kwamba hawezi. Kwa hiyo unamwambia Mungu wewe ulikosea sana wewe. Huyo shetani aliyoleta sasa ndio sahihi. Lakini si kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni misemo tu kwa sababu sisi ndio tumekubaliana nayo. Na kwa sababu ufahamu wetu unafika hapo. Na kama umefika hapo ndicho hicho ninachokijua. Lakini sasa vuka uende beyond. Vuka uende mbali zaidi ya mwanzo wa shetani. Vuka uende mpaka zaidi ndipo uweze kukutana na uumbaji wa Mungu. Sasa ukikutana na uumbaji wa Mungu ndipo utakapoweza kuelewa ile kazi ambayo Mungu alifanya hata Yesu Kristo akaja kama mche. Kwamba akaja kupandwa ikiwa ni mbegu ya mbinguni ilikuja kupandwa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nilitaka kupita tu kwa haraka haraka katika yale ambayo tuli nini jana. Lengine ambalo lilikuwa la mwisho tuliangalia ule mfano ambaye ulikuwepo katika shamba ambalo Bwana alisema na wana wa Israeli katika Walawi. Tuliangalia mwisho katika mfano huu wa mbegu, tulibeba katika roho, alafu tukaangalia mfano wake katika mwili, ni jinsi gani ambavyo mimi ninapokula lile tunda la Mungu natakiwa mbegu yake niipeleke wapi, kwa sababu hakuna tunda la Mungu lisilokuwa na mbegu, kwa sababu Mungu hiyo ndio kauli yake aliiweka mwanzo, nendeni mkazae. Kwa hiyo uzao upo na hakuna kitu kama hakuna uzao. Kwa hiyo hata tukija tukiangalia katika maisha yetu ya kibinadamu, sisi watu ambao tuliookoka, maisha yetu yamekuwa ni mabaya, ni magumu, ni ya kusikitisha, ni ya hayapendezi, hata hayampendezi hata Mungu mwenyewe, kwa sababu sio aliyotaka tuwe nayo. Lakini kwa sababu tumekosa ufahamu. Sasa sihubiri ama sifundishi injili ya utajiri ule ambao watu wanaambiwaga, hapana. Mimi ninafundisha ule utajiri uliobeba utukufu ndani yake, ambao Mungu ndio alituachilia nao. Kwa hiyo sasa hapendezwi pia na ile hali ambayo tulionao, lakini sasa kwa sababu ufahamu wetu umefika hapo, na kwa sababu umefika hapo, ndio maana tunabaki tunaishi katika struggle, katika mashindano, tunahangaika kwa sababu kuna vizuizi ambavyo tayari vimeshawekwa mbele yetu na adui, na sisi tumeshindwa, tumekosa uwezo wa kuvivuka vile vizuizi ili turukie upande wa pili. Lakini kama unaweza kuweka ufahamu wako ukaenda mbali zaidi, ukaruka ile geti ambayo imekufungia hapo mbele, ukairuka ukaingia upande wa pili, utaelewa ninachokisema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu na mimi nilikuwa hivyo pia zamani, na kama nikunung'unika nilinung'unika, na nikafunga na nikaomba sana. Sijasema tusifunge na kuomba, nikafunga na kuomba sana ni kwa ajili ya mambo ya chakula na mambo mengine na mambo mengine na mambo mengine mengine, mambo ya dunia. Lakini baadaye nilipofika mahali na kuja kufahamu hichi ninachosema na wewe leo, niliruka geti. Mimi niliruka geti kwa sababu nilisema sitaki kuambiwa na mtu, nataka nika experience mwenyewe, nataka mimi mwenyewe niwe shuhuda katika hili. Na nikaruka geti, na niliporuka geti nika experience, sijarudi tena upande wa pili mpaka leo. Na nilisema sitarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ufahamu wangu uliruka, na ufahamu wangu uliporuka ndio mwili wangu uliweza kuruka kaenda kule, nafsi yangu iliruka na mwili wangu karuka ukaenda kule, na nikasema sirudi tena. Haleluya. Kwa hiyo na sisi ambao tuliokoka ndicho ambacho Bwana anatutazamia tuweze kuona kule beyond, ili tukutane na ule udhihirisho wake Mungu katika kumzalia matunda. Kwamba katika kumzalia matunda Mungu anategemea matunda yanayotokana na sisi pia kumjengea yeye heshima katika maisha yetu. Unajua, tunapoishi katika maisha ambayo ni ya kumwaibisha shetani, tunajenga heshima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoishi katika maisha ya kumwaibisha shetani, ni heshima ya Mungu inajengwa. Na tunapoishi katika maisha ambayo yanamuinua shetani, tunashusha heshima ya Mungu chini. Na tunapofika mahali tukamfanya, ni kama vile mtoto unapofika mahali kila ukiwa shuleni unasema tu kwamba babangu ameshindwa kulipa fee, babangu ameshindwa, unamwaibisha baba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unapokuwa katika hali ya kuonyesha ni namna gani ambavyo wazazi wako wanavyokujali, unajenga heshima kwa wazazi wako. Na unapojenga heshima kwa wazazi wako, ndio yeye anakuheshimisha kwa wale watu ambao wewe ulijenga heshima yake kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Bwana utamwona na kuinua katikati ya watu ambao hukustahili wewe kuinuliwa hapo, lakini wao wako juu, ila yeye atakuinua na wewe juu, kwa sababu ulimheshimisha mbele yao wakati ambapo ulikuwa katika dhiki. Na wakati huo ulipokuwa katika dhiki, lakini bado uliendelea kutambua kwamba yeye ni Bwana, ukijua kwamba udhihirisho wake usiku mmoja utakuja kuonekana. Na kwa sababu hiyo sasa anakuinua pale ili aweke sasa ule udhihirisho wake katikati ya mataifa, ili mataifa wakajue kwamba yuko Mungu anayeishi na yuko Mungu anayestahili kuabudiwa, na yuko Mungu ambaye akisimama kila kitu kinasimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tunaendelea sasa, tuliona hiyo na Tunaanza sasa leo katika kipengele chingine, tunavuka katika hatua nyingine ambaye tunaangalia chimbuko la shetani ambalo linatokana na anguko lake. Huo ndio ulikuwa ni mwanzo wake, na mwanzo wake ulikuja baada ya Mungu. Kwa maana chochote kilichokuja baada ya Mungu kimebeba, hakina uzima ndani yake. Yaani ule uzima wa kimungu ambaye tunazungumzia mcho kutoka mbinguni na kuja kuzaliwa hapa, hakitokani na Mungu, isipokuwa kimetokana na yule muovu. Kwamba tunazungumza habari ya tabia, kuna vitu vingi sana ambavyo watu wamejifunza huku duniani lakini havitokani na Mungu, pamoja na kwamba tunaviishi na kuviona kwamba ndiyo kawaida yetu, lakini sio kawaida yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hivyo basi chochote cha ibilisi, yani kwa maana hiyo statement hiyo niliyoisema ina maana kwamba kitu chochote ambacho kinatokana na ibilisi hakina nafasi ya kupenya katika mlango wa mbingu. Chochote kinachotokana na ibilisi hakina nafasi ya kupenya katika mlango wa mbingu. Hakina nafasi ya kupenya katika mlango wa mbingu. Manake hayo ni matunda yanayotokana na mbegu iliyotoka kwa adui shetani, na kwa sababu hiyo haina nafasi ya kupenya katika ufalme, sio sasa na hata baadaye, kama nilivyosema pale mwanzo, kwa sababu vyote vimebeba ile hukumu, na vile vinavyotoka kwa Mungu ninapokuwa navyo mimi vinakuwa vimebeba uzima. Ndio maana nasema mtu ukiweza kuruka beyond the gate, ukaruka nje ya gate, I mean upande wa pili wa gate, utaweza kufikia hapo mahali, na ndiposa sasa utaweza kuanza kuvishiriki vile vinavyotokana na uzima wa Mungu. Amen. Kwamba vinakuwa vimebeba uzima ndani yake. Yaani hata sijui niseme nini, hata kama ni kitu gani, hata kama ni kazi, kazi hii tunayoajiriwa tu, ni kazi hapa duniani tunaajiriwa, lakini kuna kazi ambayo unaweza ukaipokea kama wewe, na kuna kazi ambayo unaweza ukaipokea ikiwa imebeba uzima ndani yake. Kazi ambayo unaipokea iliyobeba uzima ndani yake huwa imebeba mbegu ndani yake, na ile mbegu inakuwa kwa sababu ina kazi ya kufanya pale mahali ulikopelekwa. Sio kama unanielewa nasema nini? Kuna kazi ya kuajiriwa tu, wewe unaajiriwa, unafanya, unaenda kufanya kazi, wakitaka kukufukuza wakufukuze, wakitaka kukuacha wakuache, ni mtu basi. Lakini kuna kazi ambazo zimebeba uzima ndani yake, zimebeba mbegu, kwa sababu kazi hizo zinakuwa zimebeba nini? Kitu kinaitwa kusudi ndani yake, kwamba Mungu anakupeleka mahali kwa sababu anataka ule tunda lake kwenye ofisi hiyo, ili mbegu umwage kwenye ofisi hiyo, kwa sababu kuna mtu anatakiwa mahali pale. Haleluya. Zamani zamani, miaka ya 90, mwanzoni 90 kama na moja hapo, 89 90 hapo, mchungaji mmoja wa kanisa EAGT, wakati nilikuwa EAGT ndio nilikuwa nimeokokea kwenye hiyo kanisa kule Moshi. Sasa akapewa, wakati wa Rais Mwinyi ndio alikuwepo kwenye utawala, akawa alipewa ujumbe na Mungu aende State House, aende akapeleka ujumbe huu. Kweli akaondoka kutoka Moshi akaenda akaja mpaka huko Dar es Salaam, na akaenda mpaka kule akaomba kibali cha kuingia ndani. Sasa kwa sababu ilikuwa imetokana na mbegu ya Mungu, yaani hakukuwa na tashwishi wala yoyote, wala hakukuwa na urasimu wala chochote wala ukilitimba wa aina yoyote, straight away aliingizwa na kamuona rais. Na ni mtu mdogo sana, yaani ukimwangalia, ukiambua habari ya hata mkuu wa wilaya hawezi kwenda, hawezi kuingia hata kwa mkuu wa wilaya, lakini alipata kibali akaenda kaingia kwa rais, kwa sababu alikuwa amebeba nini? Mbegu ambayo ilikuwa ina kazi pale. Kwa hiyo akaenda akaingizwa kule na akakaa na rais, wakazungumza, akamweleza kila kitu, kila kitu, na alikuwa ameambiwa afanye maombi. Ilikuwa ni kitu kinahusu swala la nchi. Sasa mimi sitaki kusema. Kwa hiyo akafanya maombi, rais alimruhusu akafanya maombi, wakamaliza, akatengeneza kila kitu kikakawa sawa kulingana na jinsi ambavyo alikuwa ameagizwa. Basi akarudi Moshi, na alivyorudi Moshi, basi rais ndo akasema anataka kumzawadia kwa sababu alisimama mahali palipobomoka kutokana na ile hali iliyokuwepo ambayo ilikuwa ni kweli ilikuwepo na ilikuwa ilete shida kubwa sana katika Tanzania. Lakini Mungu akamtumia mtu kutoka Moshi, tena mtu wa chini sana, akawa amekuja. Ndio akamwambia tafuta kiwanja mahali popote unapotaka. Sasa alikuwa hana hata mahali, kanisa lilikuwa ni la kupanga, la kukimbizana kimbizana.
Akaambiwa tafuta kiwanja mahali popote unapotaka, serikali itakupa. Ndio akatafuta pale Moshi mjini katikati, tunaita majengo katikati, katikati. Akatafuta pale, halmashauri ilipewa oda, akapewa kile kiwanja. Hata leo kanisa hilo liko pale. Kanisa sijui kama mchungaji kwa alikufa ama vipi, sijui kwa sasa hivi, lakini kanisa lipo. Maana kila nikienda Moshi nikipita pale naliona. Sasa mfano huu ambaye nilisema ni kwamba unaweza ukaajiriwa kazi ama ukapewa kazi kupeleka mahali, ukafikishwa mahali ukaambiwa kwamba weka biashara hapa, na ukaona ni mahali ambapo hapafai, lakini kumbe kuna kusudi la Mungu pale, kuna mtu anatafutwa pale, kuna kitu kinatakiwa kutengenezwa pale, na wewe ndio sasa unatakiwa umwage ile mbegu pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna vitu hivyo ambavyo sisi kama wana wa Mungu, tunapaswa kufahamu hilo. Na tukifahamu hilo, ndio pale mahali ambapo nitakuwa flexible, nitakuwa katika mazingira ya kujiachia kwake Mungu. Wakati wowote anapotaka kuachilia kusudi lake mahali, mimi nimebeba mbegu hiyo, kwa sababu mimi tayari nimeshachuma lile tunda kutoka kwenye mti ambao umetokana na mche wa Yesu. Kwa hiyo tunda ninalo mimi na nakula mimi. Sasa shida inakuja hapa. Je, nalia wapi hilo tunda? Maana hapo ndio kwenye question mark. Hapo ndio kwenye swali. Nalia wapi hilo tunda? Kwa sababu tunda lolote ambalo nililochuma kwenye mti wa Yesu lina ulazima wa kuzaa. Hapo hakuna mjadala, lazima lizae. Na kama ni lazima lizae, litazaa tu pale mahali ambapo litakuwa tunda lile limeliwa mahali sahihi kwenye udongo sahihi. Amina. Amina. Sasa ni kila mahali sahihi, kwa maana ni mahali kwenye udongo sahihi. Mbegu ile sitaiachia pale. Mbegu nikiiachia pale, ile ardhi itapokea na itaweza kuotesha. Haitajalisha itaota kwa baada ya muda gani, lakini itaoteshwa. Lakini ninapochukua lile tunda nikaenda nikalila mahali ambapo pasipo stahili, kuna shida ya kuota. Ndio ule mfano ambaye Yesu alitoa akisema kwamba mbegu zingine zilianguka kwenye ardhi mbaya, kwa maana njiani watu wakapita na shughuli zao wakakanyaga kanyaga. Mbegu zingine zikaanguka kwenye jangwa, kwenye mwamba, mahali ambapo hakuna rutuba, hakuna kitu chochote, ni simenti, na zikaharibikiwa, hazikuweza kuota, zikaoza. Na mbegu zingine zikaanguka kwenye mwiba, na zile zilizoanguka kwenye mwiba zikasongwa, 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 zikashindwa kuota. Lakini mbegu zingine zikaanguka kwenye udongo ulio mzuri, na ile udongo ulio mzuri ina maana kwamba ni mtu aliyekula tunda katika ardhi iliyo sahihi ama ardhi iliyo nzuri, na mtu huyu akaweza kuchipusha mbegu mahali pale. Na mtu unaweza ukaenda mahali ambapo uko kati kati ya mahali ambapo hata uoni kama unaweza kusema jina la Yesu, huwezi hata kushuhudia mtu, lakini ile mbegu uliyobeba wewe katika tunda ambalo ushachuma katika mti wa Kristo Yesu ndio yenye uwezo wa kuzaa, sio wewe, sio mimi. Mimi hata nikienda, mimi sina shida. Kile nilichobeba ndani yangu ndicho kinachojalisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kile ambacho nimekibeba ndicho kinachotakiwa kiende kikaote mahali pale. Sasa sio mimi, maneno yangu hayatakiwi, nguvu zangu hazitakiwi, uweza wangu hautakiwi, fikra zangu hazitakiwi, bali kinachotakiwa ni mbegu niliyobeba kutoka kwenye mti unaotokana na Kristo Yesu. Sasa mimi ambaye niliyookoka, swali ndio linakuja hapa. Ninapokwenda nimechuma lile tunda, nimeenda kulila wapi? Zaburi anasema sura ile ya kwanza, hebu tusome hapa. Zaburi anasema sura ile ya kwanza na mstari ni huo huo wa kwanza. Sura ya kwanza mstari wa kwanza anasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Kwenda katika shauri la wasio haki ni kujifungamanisha na giza. Nikisema giza, kwa maana sehemu watu ambao mambo yao ni ya giza, viashirio vyao vyote vimebeba giza ndani yake. Naambiwa sasa hapa ni heri mtu yule asiyekwenda katika shauri, kwa sababu mahali hapo sasa ndipo mahali ambapo ile mbegu yangu ambayo niliyobeba, ile mbegu niliyobeba inaweza ikaharibikia pale, kutokana na yale mashauri nitakayotoka nayo mahali pale. Mashauri nitakayotoka nayo mahali pale ni yale ambayo yanakuja na kuingia ndani ya moyo wangu na kufanya na kutulia ndani yangu.
Sasa nitakapoondoka mimi kwenda mahali kwenda kupanda mbegu, mahali ambapo nakwenda sasa kunywa kula lile tunda, natoa tunda langu kula mahali ambapo ni kwa watu labda wanamhitaji Kristo, hawajaokoka, wanamhitaji Kristo. Kama ndani yangu kumeshapata ile blockage, kumeshapata kizuizi kutokana na mashauri ambayo nilitoka nayo kwa wasio haki, ile mbegu inakosa uwezo wa kuweza sasa kuichukua ile nafsi ya yule mtu na kuivusha upande wa pili wa Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo ndio shida ambayo tulio nayo sasa hivi, ya kwamba tunahubiri, tunashuhudia, lakini inakuwa kama vile kuna mzaa fulani. Watu hata kama vile hawaelewi, sio kama wanaelewa sana. Naona kama vile watu wamevuka na mipaka hata ya wokovu, wanajua kila kitu. Unaenda kumshuhudia mtu, unasema na mtu habari za Yesu, hajaokoka, lakini anakueleza habari za Yesu yeye. Sasa wapi na wapi hapo? Tena yeye anazijua zaidi yako, lakini hamjui Yesu, hajampokea Yesu. Lakini tena anasema habari za Yesu, unafika mahali unaona kabisa anazungumza habari ya maombi, anazungumza habari ya ukombozi, anazungumza habari ya nini, mambo makubwa ambayo mengine hata wewe huyajui, lakini hajaokoka. Kwa nini? Kwa sababu alienda akahudhuria mahali fulani, amekuwa anaenda akihudhuria mahali fulani, akiyakuta yale anasemwa, akiyakuta yale anafundishwa, akiyakuta yale anafanywa, na yeye anayapokea, na yeye anayafanya, lakini Kristo hana. Sasa wewe ambaye uliyechuma katika mti ule, yeye hajachuma katika mti huo. Wewe uliyechuma katika mti huo ndio unaambiwa mpelekee sasa hiyo mbegu kaipande kwake. Na wewe umeshakwenda kukaa katika baraza la watu wenye mizaa. Kwa hiyo sasa tayari yule mtu anafika mahali anakushinda nguvu hata kwa kauli zake. Anakushinda nguvu kabisa. Anakushinda nguvu hata kwa kauli zake ambaye hajaokoka. Kwa sababu wakati wewe ulitakiwa kukaa kula neno, wewe ulikuwa kwenye baraza la mizaa. Kwa hiyo sasa na yeye alikuwa anazunguka kwenye yale makanisa ambayo wanaendaga wanaomba, wanaomba kikweli. Kwa kuomba wanaomba kikweli. Kwa hiyo kumwambia habari ya kukanyaga, kukemea mapepo, anaweza akakemea mapepo kuliko wewe ambaye umeshaokoka. Wewe ukiwa kanisani unaambiwa omba, hutaki kuomba. Sasa nani anaweza kumshinda mwenzie? Yeye anakueleza habari ya mapepo anapofanya kazi, sisi ndio habari anazisikia kule. Anakueleza kila kitu, anakueleza namna ya kumtoa, anakueleza kila kitu na wanafanya kazi na kule kuzimu. Sisi anasikia kule. Wewe wakati ulitakiwa ukae chini, ukae kwenye mashauri yako na Bwana ili uweze kupokea habari za ufalme katika ule nchi, katika ule mche wa Bwana. Upokee habari za ufalme ili anapokuletea habari hizo naona unamwambia sawa Bwana, lakini ni hivi, wewe ulikuwa hauendi, hutaki kwenda kanisani, hutaki kupokea, hutaki, na ukipokea unapokea, unatema mbegu yako kule porini, unatema mahali ambapo pasipofaa. Kwa hiyo unapofika mahali ambapo ina uhitaji, unakosa namna gani ya kuweza kumtoa mtu mahali pale. Kwa hiyo sasa hivi ndio unakuta kila mahali kila mtu ameokoka. Kila mtu ameokoka sasa hivi. Sidhani kama unaweza kukutana na mtu ambaye hajaokoka. Kwa maana ya kwamba yule utakutana naye ambaye hajaokoka, hata Waislamu wanataja jina la Yesu. Maana wanaendaga pia kwenye maombi. Kwa hiyo kila mtu analitaja jina la Yesu sasa hivi. Sasa hiyo ndio sumu ambayo shetani ameipanda, na ndio maana Bwana anataka tuone udhihirisho wake katika kumzalia matunda. Kwa sababu sasa sio kila alitaje jina la Bwana, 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 wanaoita Yesu, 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 Yesu wataurithi ufalme wa Mungu. Si kweli. Na hatuwezi kukaa chini tukasema kwamba tuna relax kwa sababu sasa hivi kila mtu analitia jina la Bwana. Hapana, tunataka tuone udhihirisho wake Mungu. Kuna wakati tulikuwa tunajifunza lile somo la kusudi. Nikachora, tulikuwa tumefika kwenye kipengele cha amani. Nikachora manini mbili. Nikasema kwamba sasa hivi ukienda kwenye makanisa wa Katoliki kuna morning glory kule wanafanya. Ukienda na vipindi vyao vya charismatic. Ukienda kwenye makanisa ya wakina nani hao wengine? Wako wanafanya morning glory zao, wanafanya kila kitu wanafanya. Lakini sisi tumeokoka, mwambie mtu amke uje morning glory. Hawezi. Hawezi. Anaweza sifiwe sana. Sasa kama wewe huwezi kufanya hiyo, wewe mbegu yako ulipeleka wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana huko ndiko unakotakiwa kwenda kuichochea. Ile nguvu unayotoka nayo hapo ndio unayotakiwa kwenda nayo nje sasa kupeleka ule udhihirisho wa Mungu, kamzalia matunda. Sasa utamzalia Mungu matunda kutokana na nini? Na bla bla zako, maneno yako mengi? Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba wewe ulivyo ndivyo unatakiwa usomeke hivyo. Na utakapokwenda kupeleka ile mbegu unaenda kuitema, ufahamu kabisa ile mbegu unaitema ambaye inakuakisi wewe na inakuakisi maisha yako. Sasa mimi maisha yangu ndio haya. Hiyo mbegu naitema napeleka nini? Si porojo. Kwa sababu mimi napeleka mbegu ambaye mimi siko katika hiyo. Kwa hiyo nitakapopeleka ile mbegu haiwezi kwenda kufanya kazi kama ambavyo inatakiwa kufanya kazi. Na leo kwa sababu sasa watu wa Mungu, watu waliookoka wamekaa katika hali ya uvivu, ni wavivu, Ni wavivu katika kila kitu. Na ndio hao tunaokimbia huku na huku tukitafuta kwenda kuombea. Sasa leo kama mimi ambaye ndio natakiwa kwenda kuwa msaada. Zamani wa makuhani, watu wa Mungu ndio walikuwa wanasimamisha mpaka wafalme wa nchi. Lakini leo hii yuko wapi mtu wa Mungu anayeweza kusimamisha taifa? Yuko wapi? Mtu wa Mungu ndio yeye anakimbia kimbia. Yeye anakimbia anatafuta msaada. Utamwambia kwamba taifa linaangamia, atakwambia na mimi na ya kwangu. Sasa wapi na wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nina mbegu gani ndani yangu ambaye naweza nikaisababisha mahali, nikasimama mahali na kitu kikafanyika? Niliwashuhudia hapa, nikasema nilienda mahali fulani, nikaenda kwenye nyumba fulani, nikaangalia yule mama alikuwa ananihadithia, ananihadithia, ananihadithia. Mimi nasema najaribu kumfundisha, namfundisha kaa hivi na mume wako, lele, naambia wewe ndio una matatizo. Lele. Nilipofika pale nikayaona mimi mwenyewe, nikasema hapa huyu ni shetani amesimama. Ilibidi nisimame. Lakini sasa kusimama kwangu kulitokana na mbegu ambayo ilikuwa ndani yangu. Nikasimama. Nikafanya maamuzi magumu, na kwa sababu nilikuwa napata na uongozi wa Roho Mtakatifu, ananionyesha kitu gani kinafanyika, ananionyesha. Kwanza ilionekana kama vile nimeenda kuvunja ndoa ya watu. Mpaka yule binti akaanza kusema sasa wewe huoni kama una ovari yake? Nikasema hakuna kitu kama hicho, fuata hichi ninachokuambia. Kwa sababu mimi najua katika ulimwengu wa roho kuna kwendaje. Ni kwa sababu gani ile mbegu ndio kwa nayo ndio ilikuwa na ujasiri. Nikamwambia hichi ambacho unachotaka ufanye ndio kinakwenda kujenga ndoa yako. Na hicho unachofikiria wewe kwamba unataka uende nacho kinaenda kubomoa ndoa yako. Sidhani kama miaka miwili mtamaliza kwa sura hii niliyoiona. Hii nyumba haina Mungu hata mmoja. Hakuna Mungu ndani ya nyumba hii. Shetani ndio yuko kwenye nyumba hii. Sasa wewe unavyotaka unataka umkumbatie. Na mimi nasema hivi, shetani lazima aondoke. Lazima aondoke. Lazima aondoke. Nilifanya kama vile nafanya vagi fulani, sio vagi ya kupigana na nini. Kwa sababu nilisimamia msimamo ambaye nilikuwa huo, nimeshaambiwa kwamba hapo ndio mahali pa kutengeneza ile ndoa. Na ile ndoa ilitengenezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile ndoa ilitengenezeka, na ilivyotengenezeka siku ambayo wamekaa wameombana msamaha, ndio Bwana ananionyesha Lucifer huyo shetani alipokuwa amesimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akanionyesha niliposhikilia, yani mimi nilienda kushika tu kile kichwa. Nilishika kile kichwa, nikashika kile kichwa, nikabana, nikabana, nikabana. Amesimama, nyoka amesimama kutoka hapa mpaka amenifikia hapa na mshale wake. Nimeshika tu hivi nikasema hutoki hapa kwenye mkono wangu mpaka alifia kwenye mkono wangu. Yuko wapi anayeweza kufanya hivyo leo? Kila mtu anakimbia kwenye shughuli zake. Hakuna mtu yuko tayari kusimama. Sasa taifa linaponyaje? Watu wanaponaje? Dhambi zinaondokaje? Wenye dhambi wanaokokaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamzaliaje Bwana matunda wakati sisi wenyewe ndani yetu hata matunda yenyewe pia ni kama vile tushasema ile tunda lenyewe nakula kila siku, maana hata silielewi, acha likae huko. Tumeshaacha, nimeshageukia kwanza kutafuta njia zingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini UDHIHIRISHO wa Mungu lazima uonekane katika maisha yetu ili tuweze kumzalia Mungu nini? Matunda. Na UDHIHIRISHO wa Mungu hautokani na makelele mengi ambayo ninaweza nikayapiga ama maneno mengi ninayoweza kuyasema. Hapana, unatokana na nguvu ya Mungu ambayo itakayokuwa ndani yangu, itakayokuwa imesababishwa na ile mbegu iliyoko ndani yangu ambayo inatokana na tunda nililolichuma katika ule mti wa Kristo Yesu. Kwamba mti ule niliokwenda kuchuma pale, kumbuka ni mti ambaye haujachanganywa na uovu na haujachanganywa na ubaya wowote. Na mimi nimechukua tunda kutoka kwenye mti ule na nimetunza lile tunda. Lile tunda nimekaa nalo, sijalichanganya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sio kwa maneno mengi, sio kwa kelele nyingi, na sio kwa kitu kiwa chochote, bali ni katika ile nguvu ya Mungu ambaye Bwana atakaokuwa anaithibitisha kupitia ule mti wake ambao mimi nimechuma kutoka hapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi ninapokuwa nimechuma sasa mbegu zile, nimechuma tunda langu, niko nalo. Samahani sana, nikisema tunda namaanisha wokovu. Kwamba mimi nimeupokea wokovu. Kwa hiyo wokovu ninao na utunzaji wa wokovu wangu. Kwa sababu usije ukatoka na tafsiri nyingine hapa. Tafsiri yangu mimi ni wokovu, kwamba wokovu nilioupokea ndio lile tunda nililokwenda kulichuma mahali pale. Na wokovu umebeba mbegu ndani yake, mbegu ambayo lazima izae. Kwamba wokovu si ndio unaturudisha katika lile kusudi la Mungu la uumbaji ambalo Mungu alisema mkazaane. Sasa ule uzao lazima uonekane katika ulimwengu huu ambao tunaoishi wa damu na nyama, kwa maana ya kuzaana katika roho, ufalme uweze kujazwa, kwa sababu ufalme ulikatwa. Uzao wa ufalme ulikatizwa na shetani pale bustani ya Eden.
Sasa Mungu ametubebesha sisi hiyo dhamana kwamba yeye akajidhihirishe kwetu sisi ili uzao wake uendelee uanze kuongezeka. Sasa hivi ni vitu vya ajabu sana kwamba yeye shaweka uzao, ameshaweka sisi nafasi hiyo ndio tunayo sisi. Alafu sisi bado hata hatujui kama tunatakiwa kumzalia Bwana matunda. Haleluya. Na tukasimame katika maisha yangu kwamba wokovu niliopokea unanipa mimi nafasi nzuri ya kuweza kurudisha ile nafasi ya Mungu ya uumbaji wake ambayo aliifanya pale bustani ya Eden. Haleluya. Kwa hiyo mimi nilipochuma kutoka kwenye mti ambayo ni Yesu, kwa maana nilichuma wokovu kwake nilipompokea. Swali tumejiuliza kwamba nilienda wapi na hilo tunda? Nilikuwa wapi na hilo tunda? Nilipookoka, je, nilijichangamanisha na vitu gani? Ndio maana tukaja kwenye Zaburi sura ile ya kwanza, tukasoma mstari ule wa kwanza. Inaendelea tu, anaendelea kusema kwamba wala hakusimama katika njia ya wakosaji. Unaona kabisa hawa watu ni wabaya, lakini wewe unasema ni marafiki zako. Sasa mimi sijaelewa nuru na giza zinachangamana vipi? Urafiki wenu lazima utokane na kile ambacho unachokwenda kupanda kwao, la sivyo utajikuta na wewe umeshachukuliwa kule. Wala hukuketi barazani pa wenye mizaha. Mizaha ambayo sisi ni wana wa Mungu, mizaha haitakiwi kwetu, bali sheria ya Mungu ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaendelea kusema vitu vingi tu kule kwamba ninapoachana na hayo nitakuwaje? Ninakuwa kama vile mti ambao nitakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Amina. Kwa sababu ndani yangu katika yale ambayo ninayafanya ndiyo yanayosababisha sasa ule uzao wangu uweze kuendelea, uzao wa maisha yangu kibinafsi na uzao pia kwa ajili ya ufalme. Haleluya. Kwa hiyo kama mimi nimechuma tunda hilo, kwa maana nimeupokea wokovu na nikaenda nalo mahali ambapo hapastahili, ina maana kwamba tunda hilo litanisababishia mimi kuwa tasa na kushindwa kuzaa, na nitabaki nazunguka nikiwa peke yangu tu, nazunguka nikiwa peke yangu pasipokuwa na uzao, kwamba sitaweza kumzalia Bwana matunda yoyote yanayotoka kutokana na mimi mwenyewe kama Hellen, kwa maana ya kumwakisi Kristo maisha yangu na kwa maana ya kuyatenda yale yaliyo mapenzi yake. Kwa sababu kuna watu wengi ambao wamepoteza nguvu zao za kiroho, wamepoteza muda wao, wamepoteza mambo fulani fulani kwa maana ya kuwa mahali fulani fulani, na kwa sababu ya kuwa na vitu fulani fulani, na kwa sababu ya kufanya vitu fulani fulani, walipoteza muda. Kuna watu wamekaa ndani ya wokovu kwa miaka mingi, na katika hiyo miaka ambayo wamekaa, ukikaa chini ukaangalia kule nyuma ni nini ulishafanya, unaona hujafanya kitu. Unanena kwa lugha, unaenda kanisani na kila kitu, lakini je, nimefanya nini kwa ajili yangu na kwa ajili ya ufalme? Unakuta sijafanya kitu. Maanake ni kwamba nilichuma lile tunda nikaenda nalo na nikapotelea huko, na sikuweza kurudisha hata ile mbegu mahali ambapo ilitakiwa kupandwa, sikuweza kuipanda. Kwa maana nilifika mahali nikawa nafanya yale yasiyostahili, ambapo sasa kwa sura hiyo ni kwamba nafananishwa na yule mwana ambaye ni mpotevu, ambaye alichukua mali ya baba yake akaenda akapotea, na akapoteza muda na akapoteza thamani ya vitu ambavyo alivyovichukua, akaharibu mali zile ambazo zilikuja kumfaa baadaye. Kwa maana yake ni kwamba kila dakika na kila saa niliyo nayo ina thamani yake katika maisha yangu. Kuna wakati nitakuja kuikumbuka. Kuna wakati utafika nitakuja kukumbuka miaka fulani ambayo nilikuwa nayo, ambayo nilikuwa kweli kwenye wokovu, lakini sikufanya yaliyokuwa yanastahili. Nilitumia ule muda vibaya. Kwa pamoja na kwamba nilikuwa ndani ya wokovu, lakini sikutumia ule wokovu wangu vizuri. Nilifanya mambo yasiyostahili. Na kipindi hicho kitakapofika, nitakuwa labda sina uwezo wa kufanya yale natakiwa kuyafanya. Mwingine atakumbuka akiwa yuko kitandani, labda ni kwa dakika mwisho anatakiwa kuondoka. Mwingine atakumbuka kwa sababu labda umri wake umeshaenda. Kwa hiyo anataka kukimbia. Anataka sasa akimbizane barabarani afanye, lakini hawezi. Nguvu hana tena, atakimbia wapi? Biblia inasema nyinyi fanyeni kazi ya Mungu mkiwa bado vijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Fanyeni kazi ya Mungu mkiwa bado vijana, msidanganyike kusema kwamba sisi ni vijana, sisi ni vijana. Kwa hiyo wakati utakuja. Wakati huo unausubiri wewe hautakuja. Kwa sababu kipindi hicho ambacho kitakachokujia wewe hutaweza kufanya hicho unachofikiria unaweza kukifanya leo.
Kwa hiyo huu muda ambao unaopoteza na kufanya vitu visivyostahili, hata ule wa kukaa tu katika wokovu vizuri, kuna wakati utakuja kugundua kwamba mimi nimemaliza miaka 20 kwenye wokovu, mbona hata kuomba siwezi? Mbona siwezi? Mbona hata kufundisha siwezi? Mbona siwezi hata nikiwekwa na mtu nimsaidie, mbona siwezi? Wako watu wamemaliza miaka mingi hivyo kwenye wokovu lakini hawawezi. Hawawezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kipindi kitakapokuwa kimefika ambacho kinanitaka kufanya hivi, na mimi nitakuwa siwezi. Nitaenda mahali, kuna wakati Mungu ataweza kukuingiza mpaka gerezani ukafungwa. Unaingia gerezani kwamba umefanya makosa, lakini umeingizwa kule kwa sababu unatakiwa umwage mbegu kule kwenye gereza. Na wewe ulikuwa unafanya mzaa huku nje. Kwa hiyo unafika mahali hapo, wewe umeokoka na watu wanatazamia kupokea kitu kutoka hapo. Nimetoa tu mfano wa gereza, inaweza kama mahali kwingine kokote. Wanatazamia kupokea kitu kutoka pale kwako, lakini wewe huna kitu cha kuwapatia. Huna uwezo wa kudhihirisha ule uwezo wa Mungu ili Bwana uweze kumzalia Bwana matunda katika eneo hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo muda ambao tulio nao, vitu tunavyovifanya ni vyema tukawa tunaviangalia, tusioverlook, tuviangalie. Tuangalie muda tunaokwenda nao uende sambamba na vitu tunavyofanya, na vitu tunavyofanya uende sambamba na muda ambao tunaoenda nao, kwa sababu kwa kifupi tu niseme kwamba muda tulio nao si rafiki tena. Sio rafiki, na kwa sababu sio rafiki, kuna wakati ambapo tutakuja kujikuta hatuwezi kufanya yale ambayo tunatakiwa kuyafanya. Amina. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba wewe umejuaje dunia si bado iko hivi? Mwingine aliniambia kwamba mimi nimeokoka na miaka 40, niliambiwa Yesu anakuja mpaka leo hajaja. Sasa nikamwambia kwa hiyo sasa mtu ameamua kuingia mitini anaanza kufanya mambo mengine. Sasa mtu ambaye ameshafikia hatua hiyo, ina maana anaweza akakutwa akiwa hayuko tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unakaa ukiwa unafanya shughuli zako, lakini pia ukitambua kabisa kwamba wewe upo kwa ajili ya ufalme. Sasa mimi sijaona nyumba, ili sasa nilieleze vizuri. Sijaona nyumba inayojengwa ikiwa na matofali yaliyosambazwa sambazwa. Amna. Kwamba mimi sasa nimeokoka, naweza nikafanya hivi. Mungu angalie mwili, naweza nikafanya hivi, naweza nikafanya hivi, naweza nikafanya hivi. Mungu anaangalia roho. Naweza nikafanya hivi, naweza nikafanya hivi, naweza nikafanya hivi. Kwa maana kwamba maisha yangu yanahesabiwa kama matofali ambayo yanayotakiwa kujengwa katika msingi. Msingi ambao ulishawekwa ndio ule mche tumetoka kuchukua tunda pale. Msingi huo ambao ni Kristo Yesu umesimamishwa. Na mimi kama mimi sipashwi kupandishwa nje ya msingi ule. Na mimi niko hapa duniani ninaishi nikisema hayo na kuyafanya hayo. Kwa maana yake ni kwamba miaka yote nitakayokuwa naishi hakuna tofali hata moja litakalokwenda juu. Nitabaki nimesimama pale ambapo ndio eneo langu, lakini hakuna tofali litakalo kwenda juu. Kwa maana kwamba hichi kiboksi hapa na hichi kiboksi hapa, hii ni misingi miwili ambayo inahitajika kujengwa matofali hapa, na hawa ni watu wawili ambao waliookoka, ambaye msingi ni huu wa Kristo Yesu ulishawekwa. Paulo akasema kwamba mtu asijidanganye, msingi ulio imara ulishafanya nini? Ulishawekwa. Kwa hiyo sasa huu ni msingi ambao mimi ambaye niliokoka nimetolewa huko kwenye mahangaiko yangu, huko kwenye uharibifu, mahali nilikuwa nimetapanyiwa na shetani, nikaingizwa nikaletwa hapa. Sasa natakiwa kuanza kujengwa hapa. Hapa pana msingi tayari na matofali yalishasimamishwa, yale ya msingi yameshasimamishwa, yamelazwa kama jinsi yanavyotakiwa kulazwa kulingana na ujenzi. Na hapa hali kadhalika. Hawa ni watu wawili ambao waliookoka. Mmoja aliyeyajali maisha yake na akaishi sawasawa na Kristo Yesu, na huyu mmoja ameona muda wake bado upo tu, muda unamruhusu tu kwa sababu yeye bado mdogo, muda unamruhusu kwa sababu ya hivi na vile, muda unamruhusu kwa sababu ya hivi na vile. Akaanza kutengeneza maisha yake katika namna ambayo sio mazuri. Haya ni maisha ambayo yaliyookoka ya mtu huyu ambaye yameshindikana kabisa kupandwa katika msingi huu ambao ulitakiwa tofali hizi zipandwe mahali hapa. Laini ya kwanza iliyokuja kuwekwa ndio hizi ambazo matofali yamekaa huku pembeni pembeni, yanaangalia crooked, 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 crooked. Hayana mwongozo wala jinsi yoyote ya kuweza kuleta maana ya ujenzi.
Katika msingi huu. Ukiuangalia msingi huu unauona kabisa kwamba umejaa uchafu. Yale matofali ni kama vile mtu amekuja akatupa tupa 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 hapa. Sasa huu ni msingi ambao ndani ni msingi wa Kristo Yesu. Na haya ni matofali ambayo ndiyo maisha yangu, kwa sababu kila ninapoishi ina maana kwamba ni tofali moja, kila ninachofanya ni tofali moja linakuja kupandishwa juu ya msingi. Na mimi sasa maisha yangu yanakwenda crooked. Leo nisiposema uongo, kesho nitafanya hivi. Leo nikisema uongo, kesho nitafanya hivi. Kesho nikifanya hivi, kesho kutwa nitafanya hivi. Sasa hapa nimesema uongo. Hapa nimekuwa mnafiki. Hapa nimemwonea mwingine wivu. Hapa ndio kabisa nikapata na hasira. Hapa nikawa mchoyo. Hapa yamkini nilimwona mwanamke nikamtamani, ama mwanamume nikamtamani. Kwa hiyo hapa roho ya uzinzi imekaa. Hapa kuna tamaa mbaya. Hivi vitu vyote vinazunguka na mimi kila siku, vinazunguka na mimi, lakini kwenye kinywa nimeokoka, na vitu hivi vimekaa ndani yangu na hakuna mtu anayeviona. Lakini nimesimama nasema kwamba mimi niko kwenye msingi ambaye ni wa Kristo Yesu. Kwa hiyo huku kuna makorokoro chungu mbovu yasiyohesabika. Hapa niko na nini tena? Kuna mambo mengi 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 mengi. Hapa nimebeba dhuluma. Mimi dhulumaji wa kupita, wa kutupa dhuluma. Na dhulumu watu. Hapa mimi mjeuri. Mimi mkorofi hapa. Hapa nina kiburi. Hapa nina majivuno. Hapa nina kujiona. Hapa nina ubinafsi. Haya, hapa na mambo mengine na mengine na mengine na mengine na mengine. Sasa leo nimesema uongo, tofali langu limekaa limeangalia huko. Kesho nimekuwa mnafiki, lingine limekaa nimeangalia huko. Mengine haya huku ndani bado yapo. Haya bado yapo, naye ana mambo yake pia. Haya, nimekuja nimemwonea huyu mtu hivi, kwa nini? Nimeingia huku kasema mashindano, kwa nini awe nacho? Kwa nini? Nimeenda nikaangalia huku juu. Lengine tamaa ikaangalia kule, kiburi kikaenda kaangalia kule, ubinafsi ukaangalia huku, ikaangalia. Sasa hapo ukiangalia kweli, hapa kuna kitu kinajengeka hapa kweli? Hakuna kitu kinajengeka hapa. Sasa huyu mtu anaenda wapi huyu kama sio uongo huu? Hakuna mahali anaenda. Haya matofali yote haya yamekaa crooked, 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 crooked kutokana na mambo ambayo mtu huyu anayo. Hayafanyiki kwa siku moja yote, lakini yamekaa ndani yake. Yanadhihirika moja baada ya nyingine kwa wakati wake. Lakini vyote viko ndani ya mtu huyu. Na kama vimekaa ndani ya mtu huyu tayari vimefunga ule msingi kabisa. Ina maana hamna kitu, hakuna kitu kinaweza kaendelea pale. Ujenzi hapa umesimama. Kwa sababu hata kama ni mjenzi aliyekuwa anataka kujenga hapa, atasimama aangalie, sasa nikiweka tofali nikipandishia hapa alafu inakuwaje? Nakuja kuunganisha na nini? Haya, alafu inakuwa, ataangalia mwisho atasema jamani, anaenda kutoa ripoti kwamba jamani pale hapafai, pana shida. Matofali yamekaa vibaya vibaya. Huyu mtu hata nikiwa pale pale bado natazama tazama nikamwona ameshakuwa na hasira. Nikaona tofali lingine tena limekaa huko. Nikiwa pale pale naona lingine limeangalia huku. Sasa hili jengo ama huu msingi hauwezi kwenda ukafika mahali. Msingi ule unabakia uko pale pale chini. Msingi wa Kristo ulio imara umeshasimamishwa na umesimama pale. Na hatuwezi kupanda nje ya ule msingi tukasema kwamba tunaenda mbinguni. Ndio maana pale mwanzo tukasema kwamba hakuna chochote ambacho ni cha shetani kimetokana na chimbuko la shetani kina uwezo wa kuingia kwenye mlango. Nimekutwa hata na hichi kimoja tu. Wachana na hizo zingine zote zimekaa hivyo crooked crooked. Wacha zingine zote ziwe zimekaa vizuri. Zote msingi umekaa hapa na matofali ile laini ya kwanza mengine yote yameonekana yamekaa vizuri. Lakini hapa tofali hili likakaa hivi, bado nyumba haiwezi jengwa. Haiwezi enda kwa sababu huyu hapa atazuia huu mshikamano wa hapa. Kwa hiyo hakuna kitu kinaenda. Hapo pameonekana labda unafiki tu ama kauongo tu. Hiyo nyumba haiwezi kujengwa. Mtu atazunguka wewe, akifika pale atakwama. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka hili tofali likijengwa hapa linapokuwa limesimamishwa limewekewa simenti. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa haya ndiyo maisha ambayo tunayatazama, ambayo tunataka tuone udhihirisho wa Mungu ambao unaweza ukaonekana kwetu hata tuweze kumzalia Bwana matunda. Kwa hiyo ukija ukitafuta hapa unaona kabisa hakuna kitu kinaweza kikazaliwa hapa. Matunda hayawezi kuzaliwa kwa Bwana kutoka ndani yangu Na hata kutoka mahali pengine. Kwa sababu hata nikajifanya vipi, hata nikajigeuza vipi, lakini lazima udhihirisho wangu ulio uhalisia utakuja kuonekana. Na hapa tunakuja kumkuta huyu ambaye sasa maisha yake ndio ya msingi huu umesimamishwa vizuri, msingi wa Yesu kama ule ulivyosimamishwa na kama huu ulivyosimamishwa. Na huyu akawa amekubali, kama ni kushuka kunyenyekea amekubali. Matofali yanakuja yanajengwa hapa. Yanajengwa kulingana na vile yanavyotakiwa kuunganishwa, yanajengwa, yanaunganishwa, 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 yanaunganishwa. Kozi ya kwanza inapita. Kozi ya kwanza inapopita, ina maana huyu mtu amepanda kutoka kwenye utukufu mmoja ameenda katika utukufu mwingine, kwa sababu anakula lile tunda katika msingi na mbegu yake ameimwaga mahali palipo sahihi. Kwa maana yake ni kwamba hivi vyote hivi tumeviona na vingine ambavyo hatujaviweka hapo ni vizuizi ambavyo ndio vinavyozuia ile mbegu inayotokana mahali hapo isiweze kuchipua. Kwa maana yake ni kwamba chochote ambacho nilikipokea kutoka kwa Bwana kitabakia kule chini, na haya yatabaki yakiwa yamezagaa pale juu yakiwa kama kizuizi. Lakini hapa kwa sababu tayari nimeshajenga kozi yangu ya kwanza, nimeshapandisha, nimeiona dira, nimeshaiona mwanga, nimeshaona kwamba namna gani laini hizi zingine zitakavyoweza kupanda. Kwa hiyo mjenzi atabakia hapa akiendelea kujenga, na huyu mtu atabakia akikua utukufu hadi utukufu. Mwendo wake utaonekana ni mdogo wa polepole, lakini ataonekana anakwenda. Baada ya muda fulani kuna hali tofauti itaonekana kwake. Baada ya muda fulani kuna hali tofauti itaonekana kwake, lakini yule anabaki pale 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 pale. Anaonekana na vitu vingi, anaonekana na mashamra shamra mengi, lakini ni kwa sababu tu yale matofali yamekaa ndivyo sivyo. Kwa hiyo kwa ule wingi wa kuonekana kwa yale matofali, anaonekana kwamba ana vitu vingi ambavyo anafanya kwa ajili ya Mungu, lakini visivyoweza kuleta faida. Havileti faida kwa sababu havina mahali vinavyoweza kumuinua huyu mtu vikamfikisha mahali. Matokeo yake mwisho wa kwisha ni mtu ambaye lazima atashuka chini tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ujenzi huo katika ulimwengu wa roho hauendelei. Na ujenzi huu ni ujenzi ambao unaojengwa, ni ujenzi unaojengwa katika ulimwengu wa roho, alafu matokeo ya ujenzi huo unaonekana katika ulimwengu wa damu na nyama. Na ujenzi ambao unakoma kujengwa, umesimama kujengwa katika ulimwengu wa roho, na kwa sababu umesimama kujengwa katika ulimwengu wa roho, matokeo yake yanaonekana pia katika ulimwengu wa damu na nyama, kitabia, kimwenendo, maneno na mambo mengineyo mengi tu ambayo yanaweza yakaonekana kwa mtu huyu. Kwa hiyo nafikiri nimalizie hapo leo. Hiyo picha nibaki nayo. Sasa wewe uende ukajitafute, wewe ndio umekaa hapo kwenye matofali yamesambaa sambaa ama vipi? Kwamba tofali hizo zimetupwa tupwa ovyo ovyo huko, ama mimi niko kwenye tofali, haleluya, ama niko hapo chini. Kuna tofali moja tu linanizuia pale ambapo naweza nikapiga kipepsi na ile tofali likakaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukuta wa pale hauwezi kupandishwa hata ukafanya nini. Kwa maana yake ni kwamba njia ya ufalme mtu huyu alishaipoteza. Na kama ameshapoteza njia ya ufalme hawezi kuikwenda. Labda afike mahali yatengenezwe, ibomolewe ili matofali yalivyokaa ndipo yaanze kutengenezwa tena kwa upya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na niende nalo mimi na wewe uende nalo, ukae utafakari pia, tuone kwamba lazima kuna vitu tutaomba hata hapa pia, lakini lazima kuna vitu ambavyo katika maisha yetu kwa namna moja ama nyingine tunajikuta kwamba ni tofali limekaa vibaya. Lakini hata kama tofali limekaa vibaya, ndio maana Bwana anatufundisha ili akishatufundisha kile ambacho nakiona kinanitesa mimi, basi nikishughulikie kiweze kuondoka. Matofali yale yapangwe, linaweza likapangwa leo, kesho, kesho kutwa, baada ya wiki moja, baada ya wiki mbili, ukashangaa matofali yote yameshakaa vizuri na jengo likaanza kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu neema yake bado ipo na hakuna kisichowezekana. Haleluya. Kwa hiyo naweza nikaunganisha matofali na ukuta, matofali na msingi, na jengo langu likaenda juu. Kwa hiyo hawa ambao wako hapa maisha yao ni ya ajabu. Nafikiri nitakuja kuyaelezea kesho. Nitaanzia hapo ambapo nimeachia leo. Maisha yao ni ya ajabu, na wale pia maisha yao ni ya ajabu, na huyu hapa pia maisha yake ni ya ajabu. Nitakuja kuyaelezea kesho tofauti ya maisha ya yule na yule na yule katika uhalisia wetu tunaoishi hapa duniani. Tusimame. Umetupa mifano mitatu hapo imesimama mbele yetu. Umesema na nafsi zetu ambazo ndio zimefananishwa na mifano hiyo. Kila mmoja unamjua jinsi alivyo.
na hatuna tunavyoweza kujidanganya mbele zako. Mungu wangu na Baba yangu, tunapojikabidhi mikononi mwako sasa, tunaomba Bwana, chochote ambacho kimesimama kama kizuizi katika kutuzuia ujenzi wa maisha yangu ya kiroho ukome na usiendelee. Bwana, tunapokuja mbele zako sasa, naomba Bwana ukatusaidie na ukatutengeneze. Roho Mtakatifu, wewe uliye mjenzi wetu ambaye tuko nawe mahali hapa, katika kila hatua ya maisha ambayo tunaokwenda nayo unaijua. Tunapoanguka unajua. Unajua kuketi kwetu, unajua kusimama kwetu, unajua mwenendo wetu, unajua kila kitu. Hakuna ambacho kimejificha mbele zako. Twajiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari. Tunaomba Bwana Yesu, kwa uweza wako mkuu, Bwana ukatusaidie. Hebu nenda mbele za Mungu, maana unajijua wewe mwenyewe. Ziko diagram tatu ziko pale. Uliko wewe basi uombe mahali uliko, kama jinsi ambavyo tumeweza kusema ama tumeweza kujifunza, ili umwambie Bwana akusaidie. Na kama uko katika msingi huu ulio bora, basi mwambie Bwana aendelee kukushika katika mikono yake, ili usije ukatetereka na tofali lako moja likatoka njia njia, ujenzi ukasimama. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tuko mbele zako mfalme wa amani. Katika maisha yetu tunayoishi nayo kila siku, ndiyo yanayoandika kitabu chetu kule mbinguni. Hatuna kitu chengine kinachokuja kueleza habari zetu isipokuwa maisha yetu, na hatuna tunachoweza kujidanganya nacho Bwana. Hakuna tunachoweza kukificha Bwana. Hatuna tunachoweza kujidanganya ya kwamba Bwana wewe huoni wala hujui. Unajua kila kitu kinachoendelea katika maisha yetu. Ninasogea madhabahuni pako mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo, katika maisha ambayo tumekuwa tukiyaishi Bwana, yamkini kwa kujua na kutokujua maisha yetu, kuna mahali mitego ilitegwa na adui na tukajikuta tumejikwaa bila sisi kujua, tukajikuta kwamba ujenzi umesimama bila sisi kujua. Sisi tukabaki na maneno ya kinywa ya kwamba Bwana asifiwe, ya kwamba Yesu inuliwe, ya kwamba Yesu uabudiwe, ya kwamba wewe ni Bwana. Lakini kumbe uliacha kuwa Bwana kwangu muda mrefu, lakini kumbe uliacha kuinuliwa kwangu muda mrefu, na kumbe uliacha kusifiwa kwangu muda mrefu. Na siku ya leo Bwana, kama jinsi tunavyokuja mbele zako, ninakusihi kwa rehema zako, doa lolote linaloonekana katika maisha yetu ya wokovu, doa lolote linaloonekana katika vazi letu la wokovu, ambalo adui kwa namna moja ama nyingine aliweza kurusha mitego yake na akaweza kutunasa, tuko mbele zako Bwana. Ninasimama mahali palipobomoka, naomba rehema, naomba rehema, naomba rehema, naomba rehema, naomba neema yako ikatoshe jioni ya leo kwa ajili ya maisha yetu. Bwana, ulisema kwamba kila mahali tunapojenga, kwa jinsi tunavyojenga, kazi zetu zitapimwa. Kazi tunazoziishi, kazi tunazozifanya, matendo yetu ni kazi, maneno yetu ni kazi. Yote hayo Bwana yatakuja kupita mbele zako. Hakuna kitakachojificha, hakuna kitakachopotea. Kama jinsi ilivyo, hakuna hewa kule kwako. Kila kitu kinachosogea mbele zako kinaandikwa. Na kwa sababu hiyo Bwana, yako yale ambayo tayari yalishaandikwa kwa ajili yetu. Tuko mbele zako Bwana, tuko mbele zako Bwana. Wakati ule upepo wa adui ulipotupitia na tukashindwa kutambua ya kwamba tayari tumeghafilika, Bwana, tuko mbele zako Bwana. Wacha rehema zako zikaonekane kwetu. Wacha ule mkono wako ulio hodari ukapenye na kuweza kutuondoa katika ule uharibifu ambaye tayari tumeshajiingiza kwake. Wacha damu yako takatifu ikapate kutusafisha na kututakasa na kutuondoa katika ule uharibifu na kutuondoa katika mahali tuliposhikiliwa tena. Bwana Yesu, tunaomba mahali popote na kwa jinsi yoyote tofali zimegeuka, hata ujenzi ukasimama, tofali ambazo ni aina za maisha ambayo tumekuwa tukiishi, maneno ambayo tumekuwa tukiyatamka, maana kila neno linabeba hesabu mbele zako, kwa maana kila neno limebeba tofali, na katika kila neno yamkini tulighafilika Bwana, tukayanena yale yasiyofaa, kama unavyosema katika Mathayo sura 12 Bwana, katika ule mstari wa 36 Bwana, ya kwamba kila neno litokalo katika kinywa chetu tutakwenda kutoa hesabu. Yamkini matofali yetu Bwana yamegeuka yakawa yamepandikizwa mahali kwengine kwa sababu ya maneno ya vinywa vyetu.
Tuko mbele zako Bwana, tunauliza rehema zako, wewe uliye mtakatifu, wewe uliye mwenye haki, Baba yangu na Mungu wako, katika haki yako hiyo tunakufuata Bwana, tukiomba rehema, tukiomba ukatutakase, ukatusaidie Bwana, mahali ambapo tulinena kwa kutokujua, tukajikuta midomo vinywa vimeteleza, ulimi ambao Bwana ni kiungo kidogo, na ukanikosesha mimi nafsi yangu yote. Bwana Yesu, naomba rehema kwa ajili yangu, naomba rehema kwa ajili ya watoto wako, naomba rehema kwa ajili ya kanisa Bwana, mahali ambapo tofali liligeuka Bwana, kwa sababu ya uongo uliotamkwa, kwa sababu ya maneno yasiyofaa, kwa sababu ya mizaa iliyotamka katika vinywa vyetu. Bwana Yesu, ninaomba kwa mkono wako ulio hodari, wacha matofali yale Baba yakarejee tena katika nafasi ya ujenzi wake, ili hata na wale malaika ambao ni wajenzi wakaweze kushuka na kuweza kuendelea na ujenzi wao. Baba yangu na Mungu wangu, hata katika mwenendo wetu, mienendo yetu kama ilionekana kwamba imebeba dosari, Bwana Yesu, niko mbele zako, naomba damu yako takatifu inaonena mema kwa ajili yetu na kunena utakaso, ikatutakase Bwana. Katakase maisha yetu, katakase tabia zetu, ikatakase mienendo yetu, ikatakase muonekano wetu Bwana, ili Baba tukafae mbele zako mfalme wa amani. Haitajalisha ni kwa udogo wa namna gani, lakini Bwana ulisema hakuna kinyonge kitakachopenya, na hicho nacho ni kinyonge. Na kwa sababu hiyo Bwana, naomba ukatuondolee kinyonge hicho, ukatuondolee kinyonge hicho, ukatuondolee doa hilo, ukatuondolee kunyanzi hilo, ukatuondolee waa hilo, ili Bwana jioni ya leo tunapotoka mahali hapa tukatoke tukiwa tumenyooka mbele zako, ili ujenzi Bwana ukapate kuanza. Malaika waliokuwa wanajenga njia zetu na safari yetu katika kupanda katika mlima wako ulio mtakatifu, basi na wakaweze kuendelea na ujenzi. Roho Mtakatifu, naomba ukatusaidie na ukatusaidie kutusimamisha, ukatuongoze katika kila hatua, ukaendelea kutufundisha namna gani ya kutembea katika njia za haki, ukaendelee Bwana kutuonyesha njia zako za haki, ukaendelee kutushauri jinsi gani ya kuweza kutembea. Maana kila itwapo leo mitego imekaa mbele yetu, kila tunapokanyaga mtego umetegwa mahali hapo, na tunaepukaje kama usipotusaidia Roho Mtakatifu? Ndio maana tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji Roho Mtakatifu, ukatembee nasi, ukatuongoze katika safari yetu, ukatembee nasi, ukatembee nasi, ukatembee nasi, na wala usituache Bwana. Matofali yetu yameenda crooked kwa sababu tulifikiri tunaweza peke yetu, kumbe hatuwezi, tulijidanganya. Wacha jioni ya leo jinsi ambavyo umesema nasi, katurejeshe, katurejeshe katika msingi, katurejeshe katika msingi, hata tunapotupa mbegu zako, tunapozipanda zikaweze kutoa mavuno yapatayo maelfu na maelfu kwa ajili ya utukufu wa ufalme wako. Asante Mungu wangu, asante Baba yangu kwa utukufu wako Bwana. Twajitisha chini ya mkono wako ulio hodari, wakati damu yako ikiendelea kufanya kazi yake ya kututakasa na kutusafisha, na ukatufanya tena kuwa wapya mbele zako, ukaumbe kitu kipya ndani yetu, ukatufanye kuwa wapya mbele zako tunapoondoka mahali hapa. Nia za mioyo yetu zikageuzwe na zikakuelekee wewe, tunapokaa katika msingi, katika ulio imara wa maisha yetu ambayo Bwana ndio uliotukusudia katika wokovu. Katika jina la Yesu ninakushukuru kwa kuwa ni mwema. Asante Bwana Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya malaika ambayo mko kazini kwa ajili ya kazi hiyo, na wale wajenzi mkajiandae kwa ajili ya kuja kujenga tena upya maisha yetu kwa utukufu wako Bwana. Twajitisha chini ya mkono wako ulio hodari, ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Shangilie Bwana kwa makofi.